Nyangwende, dada Nyangwende, dada Nyangwende, dada nilikuamini sana, tena wewe ndio ulioniaminisha, lakini kwa ulichonifanyia sikutegemea dada. Dada, dada, dada!
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Nyangwende, hayo ni makosa yako, umeyatindinganya mwenyewe, umeyabananga mwenyewe, haina haja ya kumlaumu mtu, lakini kwa hili umeamua kunishirikisha. Sasa basi, tutaonyeshana kati ya mimi na wewe. Nitakutap tap screen upwidwe.
Kinaya, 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 Kinaya.
Ina maana hapa mimi naota ama ni kweli huku? Afu huyu atakuwa Kinaya huyu. Kinaya anadiriki kuja nyumbani kwangu. Ah, kumbe kweli eh? Kweli Kinaya ameamua kufanya vita na mimi. Sasa mimi simuogopi, simuogopi, na safari hii nitakachomfanya wallahi atahadisia kijiji kizima hiki. Ina maana ameamua kunichezea chezea, kuchezea akili yangu nione mimi nionekane, ina maana mimi nione kwamba vimenirudia mwenyewe. Ah, sawa sawa, ila vita nimeikubali Kinaya, yaani vita nimeikubali na sikuogopi safari hii. Ngoja.
Nyangwende, Nyangwende.
Karibu Mzumeni.
Naam mama.
Haya, karibu
Asante.
karibu, tukae kwenye mkeka.
Haya. Za leo mama.
Salama
Shikamoo.
maraba, karibu sana.
Asante. Mama, nimekuja juu ya ile swala langu.
Swala lile
Juu ya yule binti ambaye nimekutana naye kule msituni kwa lengo la kutaka kumuoa.
Basi sawa, karibu.
Wakati wangu umeshafikia na mimi nahitaji kuwa na mwenzangu kama nilivyokuambia awali.
Sawa sawa.
Lakini yule binti tokea nilivyomuona siku ya kwanza sijapata bahati ya kuonana naye tena na sijawahi kuzungumza naye chochote kutokana na mazingira niliyokutana nayo.
Sasa hapa inawezekanaje mwanangu? Yaani binti umuone siku moja tu tena msituni na utangaze kumuoa kweli? Ina maana hawa mabinti wote kijijini hapa wewe hujawaona? Si wako wengi tu tena wanazurura zurura tu hawana hata cha kufanya.
Hisia ndo kila kitu, kwani tokea nilivyomuona moyo wangu una shauku kubwa sana ya kuonana naye tena, licha ya muonekano ambao nimemuona nao.
Moyo wangu mimi ndio unanisukuma niwe karibu naye. Lengo langu mimi mpaka kukufuata wewe hapa kukuambia na kukuomba ushauri kama mamangu, kama mtu ambaye umenizidi umri, ni kunisaidia juu ya hili jambo langu, kwa sababu kila mwanakijiji ambaye nampa hii taarifa yangu anaipuuzia. Endapo atamuona wanipe taarifa ili nijue naenda wapi, nampata wapi, na kwao ni wapi, na nafanya nini. Mama, endapo nitamuona au nitampata, na kuahidi nitakuletea hapa imani.
Ndio.
Naamini hata wewe mwenyewe utanisapoti katika hili.
Sasa katika jambo umeongea, hilo umeongea lina msingi sana. Yaani unatakiwa yule binti ukimuona, ikiwezekana kabla hajamuona mtu mwingine yoyote yule, unatakiwa umlete kwanza hapa kwa nyumbani kwangu. Mimi kwa sababu mtu mzima ninajua hawa mabinti wa hapa mtaani, wa kijijini hapa, mimi nawajua vizuri tu. Nikimuona huyo binti basi nitakwambia kama anakufaa ama la.
Sawa mama, nashukuru kwa kulipokea jambo langu kwa sababu nakutegemea sana.
Basi haina shida.
Sawa mama, ngoja nikuache maana nilikuwa naelekea huku juu mara moja, nikaamua nipite hapa niongee na wewe kwanza, afu nielekee huku nakwenda.
Ah, Mzumeni. Sasa ungesubiri kwanza angalau nifanye nitengeneze tengeneze chochote kitu.
Hamna mama, siku nyingine nitakuja kuona.
Ah, basi sawa.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi.
Hivi huyu kijana mbona ananichanganya mimi? Unajua sielewi eh? Binti msituni. Binti msituni, binti gani? Eh? Sasa hapa inabidi na mimi niwe miongoni kwa hao watu waliowatuma wamtafute. Labda inawezekana ninaweza nikawa wa kwanza mimi kumuona. Ili nisije nikadhalilika jamani eh? Maana sielewi hapa. Binti Manywele.
Jana nimepigiwa simu bwana Mzume. Mishale asubuhi hivi, umeona bwana. Bwana dogo Toma wapi? Nikamwambia niko maskani, umeona. Bwana ibuka maskani kwangu, nikamwambia ah, kuna nini mbona mapema hivi? Akaniambia njoo. Ah, mimi ngaona ile sio kesi wala nini. Mimi ndo kutoka pale kwenda pale. Kufika kwake pale anambia bwana kaa hapa, kaeka kiti nini pale nini. Katoa maji bwana, kapiga stori mbili tatu, kaniambia bwana kuna demu moja msitu wa Kipora kule, umeona. Ah bwana kuna demu mmoja alipita, yani katika pita pita zake bwana Mzume, umeona. Kuna demu mmoja akamuona. Ila demu mwenyewe ananielezea mimi. Chizi, unajua chizi alivyo vile. Ehe. Ehe, nikamwambia kwa sasa hey, baada ya kumuona, nikamwambia bwana Thomas, ni bwana demu mimi nimempenda. Umeona? Ah, mimi kwanza nikashangaa. Demu nimempenda vipi? Demu yuko staili kama hiyo? Mbona inashangaza? Umeona? Ila mambo akaambia mambo asiwe mengi. Sawa? Hebu niambie kwa ulikuwa unataka nikusaidie nini kwa sababu umenipigia nije. Nikamwambia bwana Thomas nisikilize. Mimi ninachotaka unisaidie yule demu tu nifanye nimpate. Umeona? Sasa nikafikiria mimi nakusaidia vipi? Mimi mwenyewe huko siendagi endagi sana, napitaga na nasikia msitu wenyewe kwanza ni hatari. Umeona? Mimi nafanyaje? Akaniambia fanya juu chini, mimi nitakuelekeza njia na sehemu. Baada ya kufika pale tu utakutana na yule demu, umeona? Eh, demu mwenyewe kuna yeye kashanielekeza. Basi mimi nikasema poa. Ndio kutoka pale kwenda mpaka kule msituni sasa. Baba nilichokutana nacho. Ai ai ai. Jitu kubwa yani kwamba yani linafanya hivi linafanya hivi yani kama lijini vile umeona? Afu wa kiume, afu nimemwambia mwanamke umeona?
Mimi nikwambie kitu pachangu. Yule jamaa mimi nishamshtukia yule. Yule anataka kunitoa mimi kafara, mimi nishajua.
Sasa sikia mwanangu. Ngoja nikupe plani.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu yule Mzumeni yule kila siku ananiambia naenda polini.
Ndio.
Umeona? Nimekutana naye mara mbili, ananiambia naenda msituni. Kule msituni najiulizaga anaenda kufanya nini? Mara mwisho aliniambia anaenda kumtafuta, kuna mchumba kamuona kule. Umeona? Lakini nakupa plani hapa mwanangu.
Ndio.
Yule tumfanyie njama.
Chama gani?
Yes, si upo mtaani kwake?
Ndio.
Si tumsaka yule dem kule kule msituni. Kama dem kule si tumbaka kama vipi?
Au si? Mimi naona kama idea vile mwanangu.
Mwanangu.
Sema lakini mwanangu usije tunavamia misitu ya chatu mwanangu, wewe umevamia.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wewe ni mgeni katika hiki kijiji?
Ndiyo. Mimi nimetoka zangu mjini, nimefika tu leo. Kwa hiyo nimeelekezwa kuna mtaalamu kwenye kijiji cha Kasanga anaitwa Kinaya.
Kinaya?
Ndiyo.
Hivi huyo Kinaya ambaye unamzungumza wewe unamfahamu vizuri?
Kwa kweli sijawahi kumuona. Kwa sababu kuna ndugu yangu mimi na matatizo ndo kanielekeza, nikija hapa nikimuulizia tu nitampata.
Sasa sikiliza nikwambie. Iko hivi. Huyo Kinaya ambaye unamzungumzia haishi huku, bali anaishi huko huko ulipotoka.
Sasa mama, mbona nimekutana na mkaka mmoja kule kaniambia ninyoshe moja kwa moja huko ndo nitaikuta nyumba anayoishi yeye.
Nimekwambia uhesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nyumba ya tano ndipo Kinaya anapoishi. Na huku hauruhusiwi kwenda. Geuka na urudi nyuma.
Mungu wangu, nini hiki?
Ah, Roda.
Be.
Samani. Samani dada. Habari.
Mzima sijui.
Ah, nimekusimamisha hapa. Nilikuwa nataka nikuulize sijui ile swali nilikukuta siku ile kama haupo sawa hivi. Sasa nilikuwa nataka uniambie, umeniambia umekutana na binti. Sasa nataka nijue ili kuwaje kuwaje.
Siku hiyo nilipokuwa nimevurugwa. Hiki kijiji kina mambo ya ajabu.
Kivipi?
Kuna siku Chiko aliniambia kwamba alienda msituni akakutana na sauti ikimuita, lakini cha ajabu mtu aliyokuwa anamuita hakumuona. Kwa siku inayofuata akaniambia nisindikize, mimi naogopa. Nikajua labda Chiku huyu muoga tu, polini kule kutakuwa na nini. Ikabidi tutoke hapo twende msituni tukakate kuni. Sasa kufika kule, cha ajabu tunapiga stori huku tunakata kuni, nikamuona mtu zezeta, sijui ndondocha yule
Hebu ngoja kwanza. Unasema umekutana na ndondocha sijui taira. Ni wa kike wa kiume?
wa kike, yani ana minywele taila sita, ila mtoto kwanza mimi hata sikumuelewa. Yani kitendo cha kumwangalia kwanza nimemwangalia, sijamuelewa, ikabidi nimuite mwenzangu ili nimshtue, bwana Chiku, umemuona taila yule? Kitendo cha kumuita Chiku, kugeuka hayupo. Kama sio vitu vya ajabu ni nini?
Una uhakika kabisa?
Nina uhakika nimemuona kwa macho ya zezeta yule taila. Vipi mbona unauliza hivi?
Hamna, hamna. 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 Wewe ulikuwa unaelekea.
Mimi hapa sasa hivi naelekea hivi kwa Chiku.
Asante kwa taarifa.
Haya, poa, mimi ngoja basi niende zangu hivi kwa Chiku.
Haya.
Taila Undocha. Uso wa wangu huu kweli. Yaani kwa maelezo yake kabisa huu ni hawa wangu. Huu atakuwa hajamjua. Inawezekana kumbe mimi ninavyoenda kule namkosa kuna sehemu yupo. Sasa hapa cha kufanya kwenda tena kumtafuta kule, kwenda nikamkuta. Maana nina hamu kubwa sana na shauku ya kumuona. Nikapata bahati ya kumuona. Mimi nahangaika kila siku simuoni. Tena naenda sasa hivi.
Shebele shebele shebele. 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 Shebele shebele. Shebele shebele shebele. Shebele shebele shebele. Shebele shebele shebele. Shebele shebele.
Ha? Au macho yangu. Huyu si mtu. Jamani. Hapa kulikuwa kuna mtu hapa.
Wewe unaogopa nini?
Kuna mtu nimemwona hapa kama wewe.
Mtu?
Ndio, kama hivyo hivyo kama wewe. Hapa
Wewe nilikukataza nini?
Tusizurure zurure ovyo.
Na sasa hivi unafanya nini?
Nilikuwa mimi naenda zangu hivi.
Nilikuambia usipende kuzurura zurura ovyo kwa porini pasipo sababu ya msingi. Nyie mabinti sasa hivi mnapenda kujiamini sana. Tena sana sana wewe hapa. Halafu mkikutana na vitu kama hivi mnajifanya mnashtuka, mnaogopa. Mnaogopa nini? Eh?
Kweli kuna mtu alikuwepo hapa hivyo hivyo. Sasa
Ndio maana kuna kijana yule wa kumuita Mzumeni anatafuta mchumba wa kumuoa lakini hajampata. Hajamuona bado. Kwa sababu hata una vipi wakati nyie mabinti wenyewe sasa hivi mnapenda kuzurura zurura tu ovyo ovyo. Hata nyumbani hamkai. Kaeni nyumbani na muolewe. Sawa?
Sawa.
Mtulie nyumbani na muolewe.
Ndio. Nitatulia. Nitatulia.
Atoka. Toka. Au naona haka kama katanifaa. Au nimchukue na yeye nimweke awe msukule wangu mwingine. Maana mpaka dakika hii msukule wangu sijauona. Lakini haka nitakatumikisha vipi sasa kazi? Kajitu kenyewe kalivolivo hapo. Hakana hata nyama. Eh? Hata nikiwa siku nyingine nataka kujisikia kukala na kalaja. Kwenda.
Huyu nani? Mungu wangu. Kijiji hiki ndo nimeambiwa kina mganga mkuu. Alafu huyu naye ni mtu au ni kitu gani? Mbona mazonge Mungu wangu?
Nitafanyaje? Hebu kwanza nikute maji yangu. Haya, mbona ananitisha?
Umesikia mwanangu?
Niambie Kayongo.
Kama nilivyokuambia. Kwa hiyo unajua kwanza demu wangu mwenyewe Chiku anazingua yule.
Kwa nini tena?
Unajua afu dakika mwisho mwenyewe nina upwiru ujue mwanangu.
Huyu tena.
Nina upwiru kinoma.
Okay.
Afu huyu demu huko nikimpata peleka moto.
Sema tu makini mwanangu. Yule demu maana siku ile ni mwenyewe nimekwambia juzi yule demu. Nimeambiwa kuna demu lakini mwisho wa siku kuja huku manjege kama kuta bonge la jitu yani. Kwa hapa tuwe makini yani. Wewe kama tunaenda kiminyato yani ile. Unajua tena. Lakini tukimpata fresh, mimi mwenyewe hapa nipo tayari yani kusikiliza wewe. So yani kipengele yani hapa nipo fresh yani.
Oh, 69, umeelewa?
Au sio?
Yaani namba inayogeuka 69.
Sasa
Nganga nganga, umeelewa mwanangu?
cha kufanya.
Misondo ile ile ukamtafute demu mwenyewe kama vipi.
Sasa wewe cha kufanya unapita huku, mimi napita huku au unaonaje?
Oi, hamna hivyo. Hapa tuongozana. Oh, msitu wote kama hivi mwanangu, afu inabidi tuongozane huko.
Ila tuingie, twende hivi. Mimi nahisi huku, twende hivi. Eh.
Baridi mwanangu, sema.
Yaani tukimpata yani baba hapa kakina kumbwana tena.
Oh, mbona kama utafuti mwanangu ume vipi? Sijui huku au hivi. Tuingie huku mwanangu, njoo.
Yaani ukimpata hii hapa yani, hii hapa. Jose.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.